Naam, nipo katika kituo cha bodaboda maarufu kama Kachoma hapa Nzega, Tabora. Hapa nipo na kaka ambaye mwenyewe ndiye mwenyekiti wa eneo hili. Kaka vipi?
Safi.
Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Ba Mashaka Ramadhani.
Abraham Mashaka Ramadhani ndiye mwenyekiti wa afisa usafirishaji katika maeneo haya.
Ndo mwenyekiti wa eneo hili la Kachoma. Hali ya maeneo haya ambapo tunapofanyia kazi kuna changamoto. Na changamoto inapoijia hapa tunapofanyia kazi, ina maana kuna jua wakati wa kiangazi. Na wakati wa masika changamoto inaijia kwenye mvua. Na mazingira tunayofanyia hapa ina maana sio rafiki. Na maana hapa tuko barabarani, umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama serikali itatufikiria au mbunge ama diwani akaja akatutengenezea mifumo ya kufanyia kazi, ingekuwa vyema kabisa.
Hapa mpo 20. Mmeweza kuwa na wazo la aina yoyote ya kuweza kujichangia walau mtengeneze wenyewe kabla ya mamlaka husika kuja kukusaidieni?
Tulikuwa tunalo hilo wazo, ila sasa miundombinu, kwa sababu ile eneo unavyoliona walisema wanakuja kutengeneza barabara ya lami, umeona viongozi. Na sisi tukasemaje tusikilizie kwanza kama itakuja ipite barabara ya lami ndo na sisi tuweze kuona kama tunaweza kutengeneza au tutaomba nguvu kidogo kwa viongozi watusaidie tuweze kuweka eneo letu vizuri tuweze kupaki. Kwa hiyo tunasubiri kwa sababu hapa kuna daraja ambalo linapitisha maji, walisema linakuja kuvunjwa. Sasa tunasubiri ile mitaro itakayokuja kupita hapa tuone itaelekezwa maeneo gani ili na sisi tuweze kutengeneza maeneo ya kuja kufanyaje, kuja kupaki.
Kituo hiki kimeanza kwa muda gani? Kina muda gani hapa?
Hichi kituo mpaka sasa kinaweza ikawa kina miaka 5. Pasipokuwa na sehemu ya kupaki. Na maana tunaishi hivyo hivyo kibishi kutokana na hali iliyopo. Hali ni ngumu. Kwa sababu hatuwezi tukasema sasa hivi kutengeneza afu baadaye tena kije kuvunjwa. Itakuwa tena kama vile ni gharama. Umeona? Kwa hiyo tunasubiri kwanza serikali ipitishe ile mitaro yake ikiweka lami tuweze kuona tunafanyaje. Kama tutamuona mheshimiwa diwani atuchangie na sio tutoe kidogo. Yaani tungeweza kuweka sema sasa ukisema ugonge hapa haliwezi kukaa, lazima waje tu aling'oe. Utakwambia hapa tayari imeanza kuvuka. Kwa sababu hata unavyoona hivi vibanda ambavyo viko hapa, na maana hivi vibanda vipo ndani ya barabara. Kwa hata hawa wenyewe hawaruhusiwi kuja kupaki huku. Ina maana hawa wangekuwepo hawapo, basi sisi tungekuwepo kwa pale, tungeweza kusema hata tugonge. Na maana wangekuwepo ndani hawa wa eneo hili, tungesema sisi tufanye tugonge.
Kwa hiyo eneo hili kama mmelivamia ninyi au ni nani aliwapatia maeneo haya kuweza kuweka mahifadhi ya bodaboda hapa?
Yaani ile eneo unavyoliona kama vile sisi tumeingia, kwa sababu nchi nzima ukiangalia hamna bodaboda ambaye anayekaa sehemu ambayo ni rafiki. Yaani sehemu zote wanazokaa bodaboda ni sehemu ambazo sio rafiki. Yaani lazima kuwe kuna barabara ndio wanapopatia riziki. Sasa hivi ukisema uende ukajificha kule ndani, nani atakuona? Lazima mtego wako utegee karibu na barabara.
Tuko hapa na mmoja wa afisa usafirishaji.
Kwa majina naitwa Samueli George Kishiwa, ni mkazi wa mkoa wa Tabora, wilayani Nzega, mtaa wa Msoma. Niko sokoni hapa Kachoma, ni afisa usafirishaji maarufu kama bodaboda. Hapa upatikanaji wa hapa tulikusanyikana hapa kama kikundi, kabidi tuanzishe kituo chetu hapa, ila changamoto yetu hapa ni jua. Serikali ikitufikiria ikatuwekea hata angalau kwa muda, ikatuwekea kibanda chetu hapa, kwa sababu ya mvua na jua tunahangaika sana hapa.
Kwa majina naitwa Sudi Hamisi, ni afisa usafirishaji wa kituo cha Kachoma. Kero yetu blaza hapa ni jua. Ukweli serikali ingejaribu kutuona tupate angalau kibanda cha kujihifadhi. Naam. Hiyo ndio kero yetu kubwa tulionayo hapa Kachoma.
Mimi kwa jina naitwa James Maganga Machibya. Ni mwenyekiti mstaafu hapa kijiwe cha Kachoma. Kwa sasa hivi changamoto ambayo ile ipo sasa hivi ni kuhusu kijiwe, kwa sababu kama walivyozungumza wenzangu, naona tunapata shida kubwa sana kwa sababu tunapaki barabarani. Sasa tunachoomba mheshimiwa kama mbunge au diwani wakitufanyia utaratibu wa kutupatia eneo ili tutashukuru sana.
Hayo ndiyo maoni ya maafisa usafirishaji katika kijiwe hiki hapa Kachome Nzega mkoani Tabora, Wameomba mamlaka husika iweze kuwasaidia walau kuweza kupata kituo cha kuweza kupaki na wateja kuweza kuja hapa, lakini pia kuweza kujikinga na mvua, jua katika maeneo haya. Nikiripoti kutoka Nzega mkoani Tabora, Joseph Isangura wa Media Wire Express.